Sasa tangu kufunguliwa kwa shule nchini baada ya takriban miezi 9 ya kusalia nyumbani. Kulingana na msemaji wa serikali Cyrus Oguna, kuna matumaini mazuri kuhusiana na usalama wa watoto wanapokuwa shuleni baada ya kuripotiwa kwa visa viwili pekee shuleni tangu shule zilipofunguliwa. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akizuru kaunti za Kilifi na Mombasa kutathmini swala zima la utayari wa shule katika kukabiliana na korona.
Idadi ya maambukizi ya COVID-19 inaonekana kupungua kila kukicha nchini, huku wanafunzi wakiendelea na masomo yao tangu shule kufunguliwa tarehe 4 Januari baada ya likizo ndefu ya miezi 9 kutokana na janga la korona. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema kuwa hadi kufikia sasa ni visa viwili pekee vya COVID-19 vilivyoripotiwa shuleni na wagonjwa hao wameshughulikiwa ipasavyo ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi.
In terms of if the learner gets to be infected, then most schools have also been able to establish isolation facilities that will be able to address that kind of a case. We are aware about two cases since schools open, and those two cases have been very well managed. So yes, there are measures in place to be able to protect that.
Oguna amesema kuwa kando na visa hivyo viwili, ufunguzi wa shule kwa jumla haujakuwa na tashwishi zozote na kuwapongeza walimu, wazazi na wanafunzi katika kuhakikisha kuwa masomo yanaendelea bila pingamizi.
Additionally, the government has been able to provide to schools 19.5 billion to be used in terms of facilitating the provision of the containment measures against coronavirus.
Aidha, serikali imeweka mipango ya kuwasaidia walimu kiafya endapo itatokea kuwa mwalimu yeyote amepata maambukizi ya korona. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akizuru kaunti za Kilifi na Mombasa kutathmini hali ilivyo.
Basically continuing to mop up the issue of how our children have come back to school. And I have been fortified because in some of the schools that I went to, I found that the return was 104% plus. All the children going to school in this country have masks. We have told you for the umpteenth time that the masks that were received from this UNICEF and KCB Foundation were utilized in the wisest manner to ensure that the children in the slums are masked.
Akizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Alfarsi Mombasa, Magoha amesema serikali imehakikisha kuwa wanafunzi wa kike kote nchini wamepangiwa kupewa sodo ambazo zitawasaidia kwa kipindi cha miezi 9. Fatma Ngwena, TV47.